Cheki cheki. Umeiona?
Hii sijaiona yote.
Zigo?
Kama jamaa tumbo lake analiweza. Kama John.
Sema sauti sasa ndio noma.
Ah, wewe.
No, yani kama John anavyoweza tumbo lake na Msechu anaweza tumbo lake.
Kumbuka mlivyoenda Kigoma kumtafuta huyu?
Sikumbuki mimi kwenda Kigoma.
Neno zumbukuku si
Nilikataa kwa sababu ilikuwa kwa ndege afu mbali sana.
You didn't go?
No. Sikuenda.
Ila niliangalia na ni okay, hapa niliona za hapa.
Kwanza sikuwepo, I think.
Niliona za hapa.
kuna neno limetumika hapo, mimi kwako zumbukuku.
Zumbukuku unajua manake?
Mimi zumbukuku kwa nini sijui?
Njoo nikutoe kitu hapa masinema. Zumbukuku manake nini?
Mtu mpumbavu yani.
Zumbu.
Yani mpumbavu kwa
Aya.
Zumbulu.
mtu.
Aya. Jamani.
Kachemka tena.
Zumbukuku, sijachemka. Zumbukuku ni mtu yani ambaye yani mpumbavu kwa mtu fulani, yani ndio maana anasema mimi kwako zumbukuku.
Ah, sio lazima awe mpumbavu kwa
Moja ya saluni ambazo zinaonwa sana kwenye TV.
Eh?
Miaka hii
Au sio?
Miaka 4.
4.
Miaka 4 she. Karibu sana.
Miaka 4, asante sana.
Karibu sana.
Shwari.
Umeshafunga huko. Mzima Peter?
Kama kawaida mko fresh.
Ko fresh ba.
Kawaje babu?
Jaji leo nakuwa una interview. Kazi kubwa sana.
Nibenjuko?
Utaenda na kiti mshikaji wangu.
Shwari.
Poa fresh.
Kama kawaida eh?
Yeah man,
Sasa
Jaji
karibu sana.
inakuwaje?
anafanya nini leo Peter?
Jaji leo ananifanyia interview.
Au sio?
Eh bwana.
Ushaona? Kumbe mimi nimekuwa star.
Karibu sana babu.
Hizo ni sura tofauti za jaji. Karibu sana ukae man.
Ehe. Lakini sasa naona kama sura itakuwa ya pole pole, sio kama ile.
Ah, of course, of course.
Sababu mimi nimepokea simu yako tu nikasema la, huyu jaji vipi? Bwana unipandia kichwani.
Mbona jaji anataka kunichokonyoa chokonyoa? Jaji anataka kufanya zumbukuku.
Sasa jaji vipi huyo? Ah, shwari kabisa.
Karibu mama. Uko fresh?
Kama kawa.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana ise.
Mimi nataka nikuulize kitu cha kwanza kuhusu Kiswahili.
Kiswahili.
Yeah. Unajua siku hizi kumekuwa kuna misemo mingi sana ya mavimavi. Sawa, ambayo sio Kiswahili halisi, ya?
Mubaba
Misemo ya nini?
Mavimavi.
Mavi mavi.
Safi sana.
Au sio?
Somo gani tena?
Mimi
Misemo ya mavimavi John bana, mbona unarudi salama nyuma?
njoo nikutoe tena, maana leo una masinema, sijui umelala wapi she.
Mambo hajatokea nyumbani mshikaji wangu.
Tayari.
Itakuwa. Sasa mimi nataka kujua kwanza, we huwa unaandika mwenyewe mashairi?
Nimeandika sana toka kipindi kile namaliza BSS. Of course baada ya kumaliza BSS ndo naweza nikasema ilianza harakati za muziki. Nikaandika sana mashairi, nimeandika sana lakini alikuwa mashairi machafu sana. Unaona? Kwa hiyo nimekuwa nikiandika sana, nimeandika nyimbo lakini nyimbo hazifanyi vizuri, umeelewa? Nyimbo hazipendwi, nyimbo inachukiwa, na perform watu hawaelewi, unaimba melody makali watu hawakuelewi, unaonekana unazengua. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana ndio nikaamua kwamba mimi sitokuja kuandika nyimbo yangu tena. Kwa sababu nilikuwa sioni sasa muziki unanipa nini, unaona? Kwa hiyo nikaamua kuacha kabisa. Unaona bana? Achana kabisa na habari, nikasema wapo watu wanafanya hizo kazi, kwa nini nisiwape nafasi?
Sasa.
Wakanifanyia kazi hiyo nikafanya, na nimeiona faida kuanzia kwenye nyimbo yangu ya Nyota. Ndio nyimbo pekee ambayo mimi ilinipa mitonyo.
Nyota. Nyota ameandika nani?
Ameandika Amini.
Amini.
Ah, nice one, nice one.
Yote.
Yaani mimi nilichokifanya ni kwenda studio kuimba.
Ma melody nini kila kitu.
Na aliniletea beat yeye. Na Nyota ndio ilikuwa nyimbo moja ambayo siipendi kuliko nyimbo zote.
Na Malava nani ameandika?
Malava ameandika Barnaba.
That's nice, man.
Kila kitu.
That's really nice.
Unaona?
Lakini samahani kidogo, lakini hiyo haimaanishi kwamba we sio mwandishi mzuri.
Yeah. Yes.
Mimi naamini. Lakini pengine sio mwandishi mzuri kwako wewe mwenyewe. Pengine mwandishi mzuri, pengine wewe unaweza kumwandikia Barnaba wimbo ukafanya vizuri. You know what I mean?
Kabisa kabisa.
Inachukua kitu gani kwa mtu kuandika? Tuseme kama Barnaba. Unafikiri Barnaba inamchukua kitu gani kwa yeye kuandika?
Kwanza kuna ile kitu nasema ni mawazo. Mtu kama Barnaba akisikia biti tu anapata wazo. Na akishapata wazo, namna ile wazo sasa kuliweka katika mashairi, kulivunja vunja, upate mtiririko ule wa nyimbo. Ana uwezo mkubwa sana. Sasa mimi sasa sijui nichukue ni ufundi au ni kipaji ambacho ameshafanya sana, lakini ukiacha hivyo tu kufikiria namna gani, kitu gani nikiimbe ndani ya hii biti, hiyo ni kitu ambacho mimi sijajaliwa kabisa.
Maskini.
Alafu sasa kibaya zaidi, mimi zamani nilikuwa najaribu kuandika bila hata biti. Lakini kuna watu kama Barnaba akishasikia tu biti anaanza kupata feeling. Na Barnaba sio mzuri kwenye kuandika kama hana biti. Akisikia tu biti anaanza kupata wazo, anaanza kupata feeling. Hiyo kitu mimi sina kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wewe
Ambayo hiyo ndio wasanii wengi sana wanajivunia.
Lakini sasa ngoja nikwambie siri moja. Wasanii wengi wa Bongo hapa hawajui kuandika na wanaandikiwa.
Ila hawasemagi.
Sema hawasemi. Kuna mzee mmoja anaitwa mzee nani? Ile yake imetoka.
Alikuwa anaandika kwa Mwasiti, ile nyimbo ya Mwasiti ya kwanza ile nini?
Si anaitwa nani Faza P yule?
Niambie.
Niambie, aliandikiwaga na huyo mzee, anaitwa mzee nani nimemsahau kidogo.
Faza P au sio Faza P?
Sio huyo, mipo mzee mmoja hivi maarufu maarufu anakasa.
Faza P sio mzee, shika adabu yako.
Rafiki yake sana Lama. Ameandikia wasanii wengi sana, lakini hakuna hata msanii mmoja
Huyo itabidi unitafutie huyo Peter.
hakuna hata msanii mmoja alisha kumtaja kwenye redio. Ukikutana naye akianza kukutajia nyimbo alizoandika, unaweza ukashtuka. Yaani ni atakiwa awe maarufu, lakini sasa hivi ni mzee anakula zake mirungi.
Huyo mzee inabidi atafutwe huyo.
Anakula zake mirungi, yani maisha yake ukimpa 20,000 muokoa.
Samani kidogo. Kula mirungi sio kwamba umechoka. Kwa sababu ni starehe za watu, au sio?
Ni starehe za watu.
Wazee wa handasa wanaitwa.
Sasa.
Lakini kama unavyosema, nahisi alikuwa anatakiwa awe na maisha fulani hivi ambayo hayuko nayo.
Mazuri
Hii iko kwa watu wengi. Wazazi wetu, wazee wetu ambao wamefanya mziki zamani. Mimi mamangu ni mwandishi kabisa yani.
Kabisa.
Ameshaandika nyimbo za taarabu huko zamani, yani ma Royal Air Force nini, yeah?
Sawa sawa.
Lakini mamangu ni maskini. Umenielewa? Hataki kuwa hivyo, anatakiwa awe sehemu fulani.
Kabisa.
Nitamwambia siku moja kuandikie kijimbo fulani vya kusifie nini.
Aichore tu. Mimi sasa nafanya biashara.
Sawa sawa.
Nakopa kabisa wewe bana. Sina hela naenda kukopa mahali laki nikaandikiwe nyimbo.
Sawa sawa.
Basi.
Kwa nini unafikiri Peter hayo, lini hayo mambo yataisha wewe unavyofikiria?
Ya watu kusema kwamba waandikiwe.
Na kwamba hao ambao wanaandikwa wawepo na wao kwenye spotlight, wao wanajulikana, wao wanapata hela yao nzuri tu. Ama sio jamani?
Mimi nafikiri yani ifike mahali tujaribu kuwa kama wenzetu, kwa sababu nje ndio kinachofanyika.
Kabisa kabisa.
Jennifer Lopez akienda kwenye studio anakuta nyimbo imeshaandikwa, anakuta melody zimeshawekwa, anakuta kila kitu kisha kinachopeleka pale ni brandi.
Yeye anaingia studio.
Yeye anapita tu.
Brand yake kwa hiyo mtu aliandika nyimbo kisha kula hela yake katulia. Huyo alitengeneza beat kisha kula yake katulia. Inafika mahali kuna mtu ambaye anajua kuandika nyimbo lakini sio mwimbaji. Ndio kipaji chake cha uandishi kama yule mzee. Hawezi kuimba kabisa, lakini ni kipaji. Naye basi yale sasa atakaa wapi? Sasa lazima tuwatangaze hawa watu ili ifike mahali na wenyewe wajulikane. Tubadilike. Wasanii wa kibongobongo wengi tunasema tunaandika sisi. Tena unakuta wasanii wengi, hii ni true story. Eti hii ni true story ilimtokea sijui. Ni uongo, hakuna vya true story. Mimi nakwambia.
Kweli.
Utakuta mtu ameandika ngoma anahojiwa, hii ngoma vipi? Hii ni true story ilimtokea ndugu yangu fulani. Hakunaga hiyo Bongo.
Yatokea demu wangu.
Kwa nini sasa?
Hatuishagi maisha hivyo. Bongo hakuna ni wasanii wachache wanaoandika nyimbo kutokana na tukio. Uwezo
Tena hiyo ilikuwa zamani.
zamani sana.
Yaani mimi nakubali kabisa. Sasa hivi pia ipo, lakini kuna watu naona kabisa uandikaji wao. Yaani inaweza nikazungumza mtu labda kama kuna mtu ana melody labda kama Beni, labda alivyo kama Bele 9, kuna melody fulani anaipata unaona kabisa hizi feelings zake labda kidogo, lakini sio kama unavyosema wewe nyimbo yote mtu anasema hii ni
Hakuna hiyo kitu.
Nimeiandika. Okay, tuambie kuhusu wewe.
kwa sababu ya kitu fulani.
Wewe ni mtu wa aina gani? Umetoka kwenye familia ya mziki, umezaliwa Dar es Salaam, Kigoma ni asili yako tu, ama ni vipi?
Sasa.
Tuambie kuhusu wewe kidogo, twende sawa.
Okay, baba yangu na mama yangu walizaliwa Upareni huko Gweno. Walivyooana, bahati nzuri baba ashatupaga siri akasema miaka hiyo wazazi wakishaoana miaka hiyo ya zamani hawezi kufanya tendo la ndoa na mtu yote mpaka mmefunga ndoa. Kwa hiyo walivyokutana kule wakachumbiana nini, harusi ikafungwa. Walivyotoka kule wakaenda Kigoma ndo wakaanza production sasa ya sisi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukazaliwa Kigoma. Kwa hiyo waga nashindwa kujiita mimi ni Mpare au mtu wa Kigoma.
Wewe ni Mpare shehe.
Sasa baada ya kuzaliwa Kigoma, baba kidogo akawa na maisha mazuri mazuri kidogo. Kwa hiyo watoto wake wote akawa anaweza kutupeleka kusoma Dar huku nini. Sasa miaka hiyo Kigoma ukipanda treni kuja Dar, yani wewe ni mtoto wa sijui ni nini. Kama mtoto yani unajiweza.
Wakishua.
Kwanza kitendo cha kusoma Kigoma, kusoma mkoa wa nje, wewe ni wakishua. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakuja tunasoma Dar, tunarudi. Kwa hiyo Kigoma tulikuwa tunaonekana kama vile watoto fulani hivi wanajiweza nini. Unajua Kigoma sasa hivi ndio kuko sawa, lakini zamani miaka hiyo kulikuwa kuna ushamba, ukitoka Dar tunakuja kukunusa.
Wacha.
Yaani maisha yalikuwa sio, wenyewe wanasema sio msinipenenge alikuwa.
Ananukia Dar, umetoka Dar.
Watu wa Kigoma ni wabishi.
Oh. Kigoma alikuwa mtu kutoka Dar hivi tu umetoka Dar, anakuja kunusa, ananukiaje huyu?
Sawa.
Wananusa kabisa. Kipindi hicho naanda na mikate nini. Kwa ile sisi kuja Dar kukasababisha tukaonekana kama si watu wa Kigoma. Unaona? Lakini baba yangu alikuwa na mwalimu wa kwaya hadi leo. Kwaya inaitwa KKT Eden. Marehemu mama yangu alikuwa anaimba sauti ya pili kwenye hiyo kwaya.
Mungu
Kaka yangu ambaye ndo wa kwanza alikuwa anaimba sauti ya tatu. Mimi nilikuwa nagonga gongaga vijiti vijiti hivi kama vile ngoma ngoma kwenye hiyo kwaya. Mdogo wangu ananifuatia mimi alikuwa ni mwalimu wa kwaya, lakini Sunday school ile ya watoto watoto ile. Kwa hiyo tumejikuta tunakulia umo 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 umo. Baada ya hapo ndio shule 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 nikajikuta sasa, of course form 1 mpaka form 4 Nilikuwa nafanya vizuri sana kwa sababu shule moja ni ya njema, na nilikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wanaofanya vizuri.
Hodari.
Wanaoniona watakuwa na fanya vizuri sana na mpaka matokeo yametoka, mimi ndio nilikuwa na division 3. Walionifuatia wote walikuwa na 4 ngapi ngapi, masifuri mengi.
Masifuri.
Nilipotoka hapo, nilipokwenda advance Galanos Tanga, akili ya muziki ndio ikaanza kuniingia. Kwanza cha kwanza nilichelewa kwenda shule, alafu nikafika shule nikakuta wenzangu wameshatangulia, alafu ile kiburi ya kwamba mimi nilikuwa naongozaga O level, kwamba nitaongoza na A level, kumbe vitu viwili tofauti, ikaniingia, nikajikuta sasa mimi ndio nakuwa mwanafunzi wa mwisho darasani.
Maskini.
Kwa hiyo nilivyofika kama wiki ya kwanza, unajua kuna walimu wa Kikorea wanakujaga kama wanafundisha fundisha hivi, wana internship zile kadhaa zile. Akatoaga test ya mtihani. Akasema atatoa zawadi. Tukafanya. Mimi nikapataga siku 3 ile 4, sikumbuki.
Ya 100.
Ehe, ya 100. Sasa alipotoa zawadi akasema atampa zawadi mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini kwenye assemble ile ya wiki. Sababu shule za sekondari mara nyingi assemble kubwa inakuwa ni Jumatatu tu, ambao ndio headmaster anakuwepo na walimu wanakuwepo. Akaja pale mstarini. Alifika pale akatoa, akasema zawadi ya mtu wa kwanza atampa sijui madaftari nini na hela vitafunio. Mshindi wa pili lelelele, mshindi wa tatu akasema lakini ili kutoa changamoto kwa watu wengine wafanye vizuri, nitatoa zawadi kwa mshindi wa mwisho, ambao zawadi ni ule mfuko ule uliobebea zawadi za washindi. Kwa ule mfuko nikaitwa mimi sasa ndio wa mwisho nikapewa.
Haya.
Kile kitendo, kwa sababu tulikuwa advance wote tuko pale na madem, alafu na kuna watoto wa level wako pale form 1 mpaka form 4.
Na madem nini? Aibu sana.
Aibu sana. Sasa headmaster kuonyesha kwamba yeye anajali, akaniita akaandika fimbo 6 pale.
Kwa kuonyesha anajali yani.
Sasa baada ya kile kitendo, kumbe headmaster ndio akawa ameharibu. Yaani ile kuonekana kwamba nimesema mbele ya O level siwezi, mimi ndio wa mwisho, ile ndio pale ilipo nimaliza akili yangu kabisa. Yaani toka siku ile sikuwa na nguvu tena kuingia klasi, yani klasi mimi nikajiona, afu kipindi hicho sasa nilikuwa bonge. Sasa hivi sijawa bonge. Kipindi hicho yani ni bonge kweli, yani unajua zile hata mtu ukijisaidia hata ile wewe unakaa nusu saa nusu saa hautoki. Sio bonge sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa nikarudi nyuma, masomo nikawa sifanyi vizuri. Kila weekend niko zangu Dar, naimba zangu kwaya, napata mabadili ya makwaya nini, nafundisha kwaya. Kila weekend natoka Tanga, nakuja natoka Tanga. Kaniathi, kwani nikajikuta pale shuleni najulikana mimi ndo mwanafunzi wa level ambaye sina akili.
Maskini. Ana ambaye ni bonge pia.
Lakini kuna vipindi vya dini. Lakini kuna vipindi vya dini mimi ndo naambiwa kuimbisha kwaya, kuimbisha nini. Kipindi cha graduation kwa mfano, watu wako busy wanajiandaa na mitihani, mimi niko nafundisha vikundi vya kuperform. Umeelewa? Kwa hiyo nikajikubali kwamba mimi sina akili. Yaani ndo nikafuta kuanzia hapo. Kipindi cha likizo mimi ndo naorganize mabasi, nini atuchukue shule tupeleke Dar, silipwi, mimi napanda bure, ndio faida yangu. Umeona? Kwa hiyo imeenda mtihani wa mwisho sasa form 6, mtihani wa mwisho unaitwa ilikuwa economics 2. Nilikuwa naufanya saa 4, ilikuwa siku ya Alhamisi. Natakiwa nifanye saa, of course mnaingia saa 2 natoka saa 4. Lakini Alhamisi hiyo Jumamosi yake ndio kwa usaili wa Bongo Stars Kigoma. Nikapiga sasa mimi kila naiwania hiyo. Nikapiga mahesabu huu mtihani, basi ya mwisho kutoka Tanga inaondoka saa 6 saa 7 kipindi hicho ilikuwa inatoka saa nini nini hivi. Ya mwisho nikichelewa hii basi ya mwisho nitachelewa kufika Dar. Nikichelewa kufika Dar nitachelewa kupata treni
Ya kumpeleka
Ya kwenda Kigoma.
ya kwenda Kigoma.
Kigoma.
Kwa hiyo nikaona hapa ili niwahi itabidi mtihani aidha nisiufanye au niufanye kidogo. Maana option hiyo. Kwa hiyo mimi cha kwanza niliwahi mtihani, unajua mtihani ile saa 2 pangeni foleni mkaguliwe. Mimi saa 12 niko pale nasubiri nikaguliwe. Yaani kama vile muda utawahi. Kakaguliwa pale nikaingia, nimefanya swali la kwanza nikajaza jina, booklet nikamaliza. Swali la kwanza ile compulsory hata sikulimaliza. Kwa sababu nitakiwa nusu saa ukae kwenye chumba cha mtihani utoke. Kwa hiyo nikatoka, nilipotoka nikaenda bwenini, nikachukua kila kitu. Itakiwa kipindi hicho kwa ukimaliza mtihani mnakaa, mnasubiri utaratibu, sijui form, sijui clear. Mimi hiyo kitu hamna. Nikachukua na uniform zangu nikaenda nikachukua basi ya mwisho nikawai da nikapanda zangu treni Kigoma.
Da.
Kigoma ndo nimefika siku ya usaili wa kwanza, tena nafika asubuhi, usaili unaingia.
Jioni.
Kuanzia hapo sasa, baada of course baada ya kupita kuwakilisha Kigoma, idea yangu haikuwa kwenda kushiriki Bongo Stars kushinda. Yaani kilicho ni convince mimi pale Kigoma kushiriki BSS ni kwa sababu walikuwa wanatangaza njooni mshiriki BSS alafu mshindi atapanda ndege kwenda Kigoma. Kwa hiyo ile kitendo ya kupanda ndege ndio kwa imenipeleka kwenye BSS. Hey. Sasa kama Kigoma uko ukipanda treni unaonekana mfalme, ukipanda ndege si ndio utatembea juu ya maji hivi.
Kwa hiyo ulivyoshinda ukala zako ndege.
Sasa wamefanya usaili ikawa kitu kama mwezi wa ngapi tu hivi. Tukakaa miezi 4 tunasubiri hiyo ndege.
Sasa ngoja kwanza hapo hapo kwenye usaili.
Kila siku naangalia simu, BSS mbona wapigi?
Maskini.
Hapo hapo kwenye usaili.
Unavyomuona Salama sasa hivi.
Sikuwepo Muba.
Hakuwepo. Huyo hakuwepo.
Hujakuwepo hiyo. Hiyo ulikuwa upo.
Umefeli, tuendeleze swali jingine.
Okay, poa.
Yeah.
Poa, endelea.
Umezungumzia swala la ubonge, ya? Hili ni swali serious kidogo. Juzi juzi tu hapa kati kwenye mtandao wa kijamii mmoja unaitwa Twitter, watu walikuwa wanazungumzia swala la watu wanene na kwamba kuna baadhi ya watu wanene kwenye timeline walikuwa wanawatia aibu wanaume. Yaani wao ndo ambao wanaongoza kwa kuwaimbisha madem au kujisifia kwamba wamekula mizigo wakati hawajakula. Yaani unajua zile tabia fulani fulani zile.
Jikubali.
Yeah. Kitu gani ambacho hukipendi kuhusu wewe mwenyewe na jinsi ambavyo uko? Na inakukera kiasi gani mtu anapozungumzia muonekano wako?
Kikubwa ambacho kimekuwa kikinipa tabu, sasa hivi nimepungua. Kuna kipindi nilifika hadi kilo 200.
Kilo 200.
200 iligonga.
Allahu Akbar.
Hicho kipindi ilifika mahali nilikuwa nikisimama hata hivi, hata kama niko nyumbani nakoroga chai, naanza kuchoka miguu. Sasa by the time unachoka miguu, unaenda kwenye Insta, unakutana na mtu, au unaona umekuwa bonge sana, pumbavu wewe, sijui nini nini, pungua. Sasa ile nikasema, okay, unakuwa unaumia mwenyewe kwanza, mwenyewe ujipendi, afu unakutana na mtu anakuambia. Lakini kazi kubwa kipindi hicho ndio kipindi ambacho nilikuwaga sina. Yaani mimi nimeanza usanii, lakini kuna kipindi ambacho nilikuwaga siishi kama msanii. Nilikuwaga sina hata hela ya kusema ukalipe gym au ufanye nini, huna. Haya, ukisema ukimbie barabarani unajionea noma kama takimbiaje barabarani, wasanii watanionaje jamani, hao wenzangu watanionaje? Nilikuwa najisikia vibaya sana kuona watu wanaongea ukweli ambao na mimi unaniuma. Umeelewa? Lakini kwa kipindi fulani nikaanza vitu kadhaa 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 kadhaa. Imefika mahali mimi sasa hivi mtu akiniambia ni mnene, sawa, ni kweli ni mnene, lakini mimi najijua naweza kufanya kazi zangu. Imebakia tu kwamba mimi umbo langu siwezi kupungua. Mimi siwezi kupungua, nikawa modo kama wewe au ma six pack, mimi hiyo forget.
Huyu hata ana six pack mwenzangu tu.
Lakini mimi hauwezi kunikuta, unaweza kunikuta nafanya show masaa 8 live.
Peter, you're bad news, my nigga. Yaani wewe ni noma. Yaani katika nchi hii
Asante sana.
Performance.
maperformer wewe ni mmoja wapo.
Peter.
Asante sana.
Sana tu. Ngoja sijamaliza sifa mshikaji wangu.
Okay.
Da, wewe unanionea. Kwanza unataka story ya Kigoma, sasa hizi unataka kunionea tena.
Endelea, okay, endelea.
Kwa hiyo unafikiri kunatakiwa kufanyike campaign? Kwa sababu kuna sehemu nilisoma wanasema ukimwambia mtu ni mnene unamzidishia matatizo kiasi kwamba kimbilio lako ni kula. Anaenda anakula afu anazidi kuwa mnene. Okay? Wewe kwako iko vipi? Na unafikiri kitu gani kifanyike? 'Cause sio kila mtu mnene anapenda kuwa mnene. Sidhani kama kuna mtu mnene anapenda kuwa mnene, John, ama nini?
Hapana.
Kwa sababu kimaradhi kama hivyo, moyo, miguu, nini.
Hapana. Kabisa sana.
Kitu gani kifanyike mzee? Na unawaambia nini watu ambao wako katika situation hiyo ambao wanakuangalia sasa hivi na pengine ana kilo naye 200 lakini angependa apungue awe kama ambavyo uko sasa hivi?
Mimi nafikiria kuna kipindi ambacho kwa mfano nilikuwa BSS, nilikuwa najionaga mnene. Lakini sasa hivi nikichukua zile picha zangu za BSS na sasa hivi nikijiangalia, nasema nilifanya makosa sana. Yaani kipindi kile wakati wa BSS ningekazana pale na mazoezi kidogo na nini, labda nisingekuwa hivi, uongo. Kwa kuna watu wengine ni wanene kidogo saizi wanapuuzia kwa sababu tu anaona hii mbona kawaida. Kuna kipindi itafika utashindwa kujicontrol. Yaani pale itafika mahali haiwezekani. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi mtu kama uko kazane tu vyakula na ngoja nikupe siri.
Hapa nafika pana nibana njoka huko.
Ngoja nikupe siri moja kubwa. Mtu yani unene unaendana na kula. Yaani mtu mnene siku zote ana appetite muda wote. Kuna kipindi nilianzaga diet. Yaani niko nafanya diet, nikimwona mwanangu analishwa nasikia wivu kabisa, yani mpaka ananikera. Yaani wivu na yaani mimi mwanangu nimenunulia chakula mimi. Wamempikia vizuri, lakini mimi niko kwenye diet, nikimwona nakula naona kama mtoto, mbona kama mtoto anadharau sana mtoto. Wakati ni wa kwangu. Yaani sisi wote tuna appetite. Ilifika mahali mpaka unaanza kuishi kama na au na majini. Unajua wasemaga ile unaweza kuwa unakula kumbe unakula na mtu mwingine. Mimi nilikuwa nakulaga kilo, kilo mbili, wali maharage, yani sasa tena wali maharage ndio umetukuza, yani ndio kula maharage sahani 3, 4. Mimi nilikuwa nakulaga zamani mpaka unalala hapo.
Una appetite ya ajabu.
Yaani nilikuwa nakulaga nyumbani kuna kochi fulani hivi. Nikiwa na kila nikimaliza, yani mzunguko nitakaofanya ni kujinyosha tu miguu pap, alafu biashara imeisha hapo. Kesho. Kwa hiyo nafikiri vyakula, hasa vyakula. Vyakula na kuamini kwamba hapo ulipo unaweza ukafutuka muda wowote kufanya mazoezi. Kukazia pale usiendelee.
Okay. Aya, John, Muba?
Muba.
Na nataka uniambie kitu kimoja, umejiandaje na shuko lako yani wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao tushawaona walikuwa kwenye game, mwisho wa siku imebaki kama vile lawama, mtu analaumu mara sijui media, mara analaumu hivi, kwa sababu kwa hapo ulipo naamini hamna usichokijua hata kimoja kwenye huu muziki kwa sasa hivi.
Kikubwa mimi ambacho nimeamua kufanya toka mwaka jana ni nataka nijaribu niwe tofauti na watu wengi sana ambapo nakifanya. Kwa sababu unakuta msanii anatangaza kwenye redio, jamani show yangu, njooni kwenye show yangu kesho itakuwa amazing sana, kwa vile kuna surprise kadhaa zitatokea nini, kuna vitu kadhaa ni hajaitokea, yani haijawahi kutokea, anahojiwa hapo. Lakini kesho ukienda unakuta ni CD, anaimba vile vile juu nyimbo zile zile, anatoka anashuka. Ile surprise ni nini? Nguo mpya au ni vitu gani? Kwa najaribu kuifanya sasa hivi mimi kuja kwenye show yangu, najaribu nyimbo yangu ni ile ile ambayo unaijua redioni, lakini najaribu kuifanya tofauti, isound tofauti ili uenjoy, ipate kitu kingine extra.
Noma sana.
Kwa mfano juzi kuna show imefanyika somewhere, wasanii wote wameenda wameimba nyimbo zao zote ambazo zimetoka mpya. Mimi nimeenda nikaimba nyimbo ya gospel ya kanisani afu nikatoka. Kwa hiyo unamfanya mtu, nimemuona Msechu ambaye nyimbo yake ni fulani, lakini ameleta kitu kingine kipya. Unatengeneza utofauti. Tunachokifanya mimi na ndio ambacho naamini kitanifanya nifike mbali na kinanitengenezea status kubwa sana.
Okay.
Hapo hapo kwenye muziki. Wasanii wengi ambao wako kwenye wamehit.
Yes.
Kila msanii ukiongea naye hapo ukimuuliza muziki ni nini, anakuambia mimi muziki ndio maisha yangu. Kuna maisha baada ya muziki.
Kweli kabisa.
Wewe muziki ni nini kwako?
Mimi naweza nikasema muziki ni damu na ni kila kitu. Yaani acha maisha tu. Maisha yanaisha. Mimi nadhani hata nikifa nitaendelea kuimba. Kwa sababu hakuna kitu kingine nisha kufanya katika maisha yangu zaidi ya muziki, na muziki umesha ni cost sana. Mimi mama yangu alikufa siku ya Alhamisi. Alikuwa na kansa ya miguu, alikuwa anavimba miguu. Ilikuwa kabla sijatoka nyumbani kwenda popote, lazima umfinye miguu ili, kwa sababu miguu ilikuwa inajaa kiasi kwamba inabidi uifinye, inashika kama papai, ndio anajisikia raha.
Mkanda.
Unaelewa? Siku hiyo asubuhi nimeenda kumfinya kabla sijaenda tuition shule, akaniambia mwanangu njoo. Mwanangu, si unajua mimi, kwa sababu alikuwa ameshaisha nyumbani. Yaani na mbaya kabisa hospitali alimwambia wewe huwezi kupona. Kwa hiyo akakata tamaa. Akaniambia mwanangu, unaenda tuition? Ndio, sawa. Kasome tuition vizuri, lakini kama usije kuacha kuimba. Nikamwambia sawa. Mimi nikajua katika utani, kwa sababu kuna utani utani. Nimefinya miguu, nimemaliza, nimetoka hapo kwenye dada, nikapigiwa simu rudi, maza amevuta. Kwa hiyo hata kama nikose pesa, ifike mahali Msechu amepotea, ifike mahali Msechu ataendelea kuimba tu. Sio maisha. Yaani muziki ni mimi. Yes.
Nice one. Pole kuhusu kwa mamako.
Haina noma.
Mungu amlaze pema. Nataka tuzungumzie mashindano ya kuimba.
Yes.
Yamekuwa mawili matatu hapa katikati ya, na wewe umefanya mawili matatu na matunda yake tunayaona saizi.
Kweli. Kabisa kabisa.
Lakini nilishawahi kusikia mara mbili mara tatu watu wanasema kwamba watu ambao wanajua kuimba hawaendi kwenye mashindano. Kuna ukweli wote kwenye hili swala?
Kabisa, kwa sababu kuna watu wengine anakuwa yuko nyumbani anaikosoa BSS kwa mfano. Mwingine amekaa nyumbani anaikosoa shindano fulani. Lakini anasema mimi nikienda pale nitafanya. Nenda akafanye kitu tuone. Na hiyo ndio inasababisha tunakosa waimbaji bora. Kwa sababu kama shindano limeshaanza kwenda lazima wapate mshindi. Hata kama watakuja wote ni mabubu, lazima atapatikana bubu anaweza kuimba. Umeelewa? Kuna ukweli kabisa kwamba wako watu wengi alishaidharau shindano fulani kwamba lenyewe hilo shindano haliwezi kutoa mshindi bora. Kwa hiyo hata mimi nikienda pale siwezi kufanya chochote. Ndio maana tunakosa waimbaji. Na ni kweli hiyo msingi na ipo. Ipo kabisa.
Okay. Kuna kipindi kwanza nataka uniambie msanii gani ambaye anakuvutia, muonekano wake, uimbaji wake, show yake.
Tanzania au wapi?
Unaweza ukaniambia Tanzania, siwezi nikakulazimisha kwa sababu inawezekana ukawa huna, au sio?
Nafikiri tufanye Tanzania.
Niambie tu kimaisha, yani popote pale.
Kimsingi kwa Tanzania anaye inspire sana toka siku nyingi ni Barnaba. Maisha pamoja na staili yake kufanya kazi. Maisha kwa maana kwamba ukienda nyumbani kwa Barnaba, ukimkuta Barnaba yuko kwao, yuko kwao. Unaweza kumkuta gengeni, unaweza kumkuta huko amevaa na mbili. Yaani ana maisha ya nyumbani, sio maisha star. Na namna gani ya uimbaji anafanya kitu ambacho hakipo. Huyo ni Barnaba, ni mtu ambaye nimekuwa nikimwangalia sana katika jicho kwamba ni mtu kwa kwanza anafanya live, alafu ni mtu ambaye hata ukimkuta nyumbani kwake anaishi, au ukimpigia simu muda wote anakuja. Lakini huwezi amini sisi mastaa kwa mastaa tu Bongo, unaweza kumvutia wewe mwenzako asipokee.
Na asikurudishie.
Tena yuko na wenzake, Msechu bana, Msechu anasumbua sana jamani, anaomba hela.
Anaona Msechu huyu kashaanza huyu.
Msechu anaomba hela sana. Hiyo. Kwa East Africa, Kidumu ni mtu ambaye ameniinspire mno. Sana sana sana. Kidumu alinifanya mimi nikatoka Changanyikeni kwa Changanyikeni, nikaja kuangalia show yake hapa Leaders, nikavamiwa na vibaka hapo chuo, nikavuliwa kila kitu. Hivi Ashum salama huko unakatisha kwenye chuo fulani, alafu unakabwa na vibaka, unavuliwa kila kitu. Utaamua kurudi nyumbani, utaamua kwenda mbele, kurudi nyuma. Nilizunguka kama pia.
Maskini.
Kwa Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire namna ya uimbaji kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa into Kidumu kupindukia.
Na kuna kipindi ulikuwa unafananishwa naye, by the way. Is it bad kwa msanii kufananishwa na mtu fulani pengine kwa style?
Kwa kibiashara ni mbaya, lakini kwa upande mwingine ni nzuri, kwa maana ya kwamba tayari inasababisha unazungumziwa. Lakini mwisho wa siku katika maisha hakunaga msanii ambaye anafanana na msanii mwingine in terms of singing. Kila mtu vocal cord yake ni tofauti, range yake ni tofauti. Kuna similarities tu kwamba wanafanana. Lakini sasa ukiamua kumcopy typical ndio unakuwa yeye. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu akawa anafanya kama wewe lakini asiwe wewe.
Unafeli hapo.
Yes.
Okay.
I want to ask him something.
Okay.
Ukipewa chance ya kukaa na Rita leo au kukutana naye somewhere mpige story, unafikiri Rita anatakiwa abadilishe nini kwenye BSS? Kwa sababu watu wanashinda BSS na baada ya hapo hatuwasikii.
Aha.
Nini unafikiri kinatakiwa kifanyike ili BSS iendelee kuwepo?
Mimi nafikiri kikubwa ambacho labda nimepata experience kutoka kwa mashindano mengine ni kwamba yule mshindi akishashinda tu pale, akishaambiwa ameshinda milioni 50, ile hela apewi, anapewa mwakani. Yaani hicho ndio kinasababishaga washindi hawafiki mbali, kwa sababu wewe bana, kiwango chako cha mwisho cha kupata hela ni shilingi ngapi? To be honest, wewe kwa mfano,
Kwa mfano,
Kwa hiyo kwa siku, kwa mwezi,
yaani kuna siku ulipataga hela nyingi katika maisha yako ni shilingi ngapi? Mfano tu, tolea mfano.
5,000 tuseme.
Tuseme 5,000.
okay, anyways, 5,000.
5,000. Sasa katika maisha yako, si ndio?
Maana nishapata nyingi sana.
Inatokea siku unapata bilioni 1. Obviously pale lazima uchanganyikiwe akili. Akili lazima iumbe kwanza. Unahitaji muda wa kupumzika ili kufikiria ni mimi kweli, kujikubali ni mimi nimepata bilioni 1. Kwa hiyo nafikiri washindi ile hela yao ishikwe kwanza, aishi maisha. Aambiwe wewe umeshinda hii BSS kwa sababu umeimba nyimbo za watu fulani. Sasa unatakiwa ushinde mziki kwa kuimba nyimbo zako. Sasa pale ndio unatakiwa. Sasa tatizo ni kwamba mshindi akishapata yule mpunga, mimi nimetoka BSS tulikuwa star, nimetoka BSS siku moja nakatiza Karume pale, haijaitokea. Alafu bahati nzuri sasa, of course BSS maisha mazuri, kwa mnakaa mahali, mnahandliwa vizuri, hauishi na maisha mtaani.
Unakula bata nini?
Yeah.
Siku umemaliza biashara, unatoka ndio unakuwa, kumbe nakubalika namna hii. Sasa ukiona hiyo situation alafu unampunga basi unajua akili yako inakuwa haipo.
Eh?
Kwa hiyo nafikiria ndio maana unaona wasanii ambao hawashindi wanafanya vizuri kwa sababu anakuwa ana nafasi ya kukubali kwamba nimeshindwa na anaanza kufanya kazi.
Kwa hiyo
Na kuliko mshindi anakuwa na nafasi kwanza ya kutumia pesa na kuonyesha kwamba mimi ni mshindi.
Rita wewe unamwambiaje?
Rita wakimaliza mshindi akishapatikana, ile hela mshindi ashikiliwe kwanza. Alafu mshindi aambiwe kaishi kwanza maisha, kapambane.
Sio kwamba kuna watu labda anatakiwa kama sasa hivi mwaka huu mimi nimeona imefanyika kitu kimoja kizuri sana. Mimi nimependa sana, yani kwa sababu mtu amemaliza, ameshinda, amepewa watu ambao waangalizi wanaojua mziki na wanamsimamia na hela yake hawaigusi, anayo mwenyewe, lakini anakuwa yuko mikononi mwa watu wanaojua mziki.
Yes. Yes. Na hicho ndio kitu kingine kizuri sana.
Kwa sababu mtu yule dogo ametoka tu Manzese, ni mtu ambaye alikuwa anauza mitumba, amekuja kuimba, amekuwa mshindi, kipaji anacho.
Kabisa. Kabisa.
Unampa milioni 50, anaweza kufanya kama ulivyosema wewe.
Lazima changanyikiwe.
Anaenda kununua mtumba au mtumba zaidi.
Lazima apate ananunua mtumba, anauza mtumba basi. Kama alivyofanya jamaa wa Mwanza yule jamaa alikuwa anaimba sauti nene nene yule, kama kanunua nyumba wapi sijui yuko amemaliza, hana hata muda wote na kuimba tena.
Anakuwa na akili haipo. Pasco.
Okay, turudi, nataka tuongelee mapenzi kidogo. Niambie jinsi ambavyo ulikutana na mke wako na mwili wako.
Mama Lolo.
Au alikupenda kutoka kwenye TV?
Mama Lolo nimesali naye sana huko Kigoma, mbona Sunday school nini, alafu kwao kidogo maisha yalikuwa walikuwa madoni. Kwa hiyo ni familia fulani ambayo kanisa zima wenyewe ndio wanapaki gari nje, unajua yani mkitoka kanisani yani gari imelindwa nini. Kwa hiyo ni familia fulani ambayo haishikiki. Unaona? Sasa collision ya mimi na Mama Lolo haikuwa kanisani, ilikuwa kwenye treni. Wakati natoka Kigoma na kuja huku shule. Nikakuta lakini yeye yuko second class, mimi niko third, tena nimekosa tiketi. Kwa hiyo ile bwana, mambo vipi wewe unasali kanisa, poa wewe njoo njoo. Basi sina pa kulala, nimekosa kiti, sasa inabidi yeye nihifadhi kidogo kwa sababu yeye amepata ile ya kulala ndio kidogo inaonekana matawi ile. Basi ile ile naomba namba yeye, naomba namba tuwasiliane kaka. Kipindi hicho ni kaka na dada, na yeye alikuwa ananiheshimu sana kwa sababu alikuwa anaona naimba mambo ya kwaya kwaya nini. Sasa nimefika shule ikawa ndo message zangu, mae mambo vipi, unajua zile mipango sasa ikaanza ile.
Fundisha nyimbo.
Hivi kwani tustopishe hii kaka na udada? Tumezaliwa mimi na wewe toka lini? Mimi na wewe tumezaliwa, wazazi wetu mbona tuistopishe hii? Siku moja akanijibu shit, nika mind sana. Nikajua sasa nikikasirika atanibembeleza. Subutu. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu bila bila. Tukarudi likizo. Turudi likizo, bahati nzuri akajaga da. Na mimi nikajaga likizo da. Tukakutana siku moja tukapiga story tarehe 25 Disemba 2007 ndo akanikubalia siku ya Christmas.
Ah, blaza.
Kwa hiyo blaza ni hatari sana.
Watoto wangapi mnao? Mmoja?
Mmoja tu.
Maana siku alifanya sherehe kidogo.
Wapi?
Siku alivyokubalia kwamba bwana isiwe tabu aisee.
Hakuna sherehe iliyofanyika kwa sababu kwanza nilikuwa nashangaza. Alafu unajua, ngoja nikwambie, wanaume wengi hakunaga mtu akiwa anamtaka msichana hamtakagi for future. Umeelewa?
Kwa hiyo ulipotelezea bikira yako kwake ama ulikuwa umeshafanya mambo hayo before?
Baba nto kabla hapo kuna michakato ishafanyika mingi, kinguo kibaba baba ile.
Na sabuni nini?
Sana. Shuleni tena? Boarding.
Tunaona baadhi ya watu na baadhi ya wadau wa muziki.
Sawa brother. Hatujamaliza Muba lakini anyway, poa fresh.
Baadhi ya wadau na baadhi pia ya watu ambao wako kwenye muziki wanasema kwamba Bongo, japokuwa kuna watu wanasema wanaimba live, lakini Bongo, yani show za Bongo ukienda watu ambao wanafanya live kama hivi wewe, wanazungumza watu kwamba Bongo hamna live yani. Ndo, yani watu wanazungumza, yani kuna huo msemo kwamba Bongo hamna live yani. Live mbele, live wakina Jay-Z. Unazungumziaje yani, unazungumziaje ukisikia hivyo wakati wewe unafanya live nzuri?
Live ipo, sema bado kulikuwaga hakuna wapenzi wa live Bongo. Unajua bado Bongo alikuwa mshaloea kwa mambo ya CD. Ukifanya mazoezi vizuri na bendi, mkijua kitu gani mnafanya, mka structure show, mkajua mnafanya live iko nzuri tu. Lakini tatizo ni kwamba kulikuwa kunaga watu wapenzi wa live na wasanii wenyewe wanaofanya live walikuwa wajishughulishi. Akishaona tu mpiga gita yupo nini, wanafanya mazoezi leo, kesho show. Lakini unaweza kuona show ya dakika 3 ukafanya mazoezi miezi miwili.
Kweli.
Ni tofauti na show ya dakika 3 mkakutana tu leo asubuhi mkafanya mazoezi mkafanya. Ukitafanya show nzuri kama show ya dakika 3 utaifanya miezi mitatu. Show za live zipo bana, waje watuone tu.
Okay. Tuzungumzie kusafiri, kuwa exposed, yeah? Wewe umeshaenda sehemu kibao, umeona jinsi watu ambavyo wanafanya kazi. Kama kuna kitu kimoja ambacho ungewaambia wasanii wenzako leo kutokana na experience ambayo umeipata baada ya kusafiri kwenda nje, ni kitu gani ungewaambia washikaji zako?
Yaani kwa kweli mimi kimsingi wasanii wenzangu wote hao wananisikiliza saa hizi, kufikiria kabla ya kazi ni kitu kizuri sana, na kuwa to be honest ni kitu kizuri sana. Kama umemwambia mshabiki aje kwenye show yako, ataona kitu cha tofauti, atakudai. Akija pale akuja atakudai kile utofauti. Wenzetu nje, mimi nilienda nje nikasali kwenye kanisa moja la ma Black America. Ni ibada ya kawaida tu kama ibada zinazofanyika kwenye makanisa yetu hapa. Lakini ibada ina cost mabilioni ya hela. Ibada hii moja. Lakini kwa sababu gani? Wamemuita mwimbaji professional. Yule mwimbaji naye amekuja pale na wiki mbili yuko anafanya rehearsal ya Jumapili moja. Lakini waimbaji wengi wa kibongo sisi tuna rush. Kwa nafikiria wasanii wote kama umesema kitu fulani, hebu fanya kitu. Alafu ukishaona kwamba nina kazi kesho kutwa, hebu fikiria nifanyeje ile kazi ili niweke alama. Hicho ndo hatuna tu. Hicho ndo hatuna.
Okay. Kuna kipindi kulikuwa kuna story kwamba wewe ndo utakuwa mrithi wa Captain John Komba. Mwenyezi Mungu amrehemu. Na tulisikia hiyo story tukafurahi sana. Iliishiaga wapi? What happened?
Hiyo story haikuwa official kwamba mimi ndio nimekuwa mrithi. Watu walikuwa wanafanya hivi kwa sababu ya muonekano, nilikuwa na kitambi, Komba naye na kitambi. Ni maneno tu, lakini sio kwamba ni kitu ambacho kwa official nilitafutwa kwamba nitakuwa mrithi. Lakini mimi nashukuru tu kwamba kilinifanya nikazungumzika na mimi kulinganishwa na legendary kama yule, nilifurahi.
Ukipewa utafanya
Kwa nini sifanye? Mimi chochote, mimi ngoja nikwambie salama. Mimi nishafanyaga show kwa mtoto, birthday ya mtoto ambaye hajafumbua hata macho. Umeelewa? Yaani mimi as long as kuna hela nafanya kazi. Na kazi nzuri.
kazi nzuri.
Na kitendo cha kuhusianishwa na Komba kinaonyesha kumbe muda mwingine tunakubalika. Unaweza kuwa na kitambi kumbe ukapendwa tu. Komba alikuwa anafanya kazi zake. Umeelewa? Hicho.
Okay.
Mwaka jana kulikuwa na competition imefanyika hapa Kinondoni ambayo alikuwa ameandaa Brother Paul Makonda DC. Ilikuwa kitu kizuri sana. Ila kwa wewe mwanamuziki, nafikiri ilikuwa muda sahihi kukifanya hicho au alitakiwa ashirikishe kwanza wanamuziki, au kwa wewe uliona kiliendaje?
Mimi naona ilikuwa ni project nzuri. Makonda unajua ni mtu ambaye anafanya kazi zake kwa wakati. Akiwaza jambo analifanya muda huo. Kwa hiyo aliwaza jambo akaona tunafaa kuweza kufanya, akaweka hela yake tukafanya, na washindi wapo wanaenda kufanya kazi. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni project nzuri. Project yoyote ambayo ina aim kwenye kusaidia mtu fulani inasaidia. Na kipindi kimsingi audition tulifanya, tulikusanya watu karibia 10,000 na pale Koko. Wale vijana wale kwa kusanya sehemu moja wanakaa siku nzima bila kufanya kitu chochote kibaya, ilikuwa kitu kizuri. Kwa hiyo Ilikuwa ni mwanzo, ili tulifanya kwa ugumu na ilikuwa ina nani nyingi, vikwazo vingi, production kidogo haikuwa sio nzuri kutokana tunaanza, lakini nafikiri inshallah mwaka huu itakuwa kubwa.
Okay. Watu wengi sana wanakuwa hawa samani kidogo.
Sawa sawa.
Halo? Halo? Waalaikum salam. Samani, naomba nikupe mtu uongee naye. Okay. Naomba unisaidie. Okay, sorry about that. Ni mgeni wetu. Watu wengi sana sio hodari wa kusema kwamba mimi nilifeli shuleni. Sawa, eh? Lakini wewe unaisema waziwazi. Unafikiri kwa wewe kufunguka kwako huko kunasema kitu gani kuhusu watu wengine na kunasaidia nini watu wengine?
Mimi nafikiri kuna wapa nguvu sana wale ambao walishaamini wameshindwa ili waamke tena. Kwa sababu wazazi walikuwa wanatudanganya sana. Kila mzazi, mimi nilikuwa wa kwanza shule. Mimi nilikuwa wa kwanza darasani.
Which is very bad.
Kila mzazi, wakati ni uongo. Bora tu mwambie mwanao mimi nilikuwa wa mwisho, sema nilipambana hivi ndio maana nikakuzaa ndio maana unakula. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alifeli kama mimi shuleni, ananiangalia saa hizi. Fikiria kuna kitu kingine ambacho ni cha kwako. Sio lazima kila mtu asome. Okay, ni basic kwamba lazima wote tuende shule. Lakini kuna mwingine shule haikutaki. Kama mimi shule haikunitaka na mimi sikuitaka. Kumbe kuna maisha yangu sehemu nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mtu ambaye anahisi ameanguka, ameshafikia mwisho, lakini hamna, kumbe unaweza ukanyanyuka na ukafanya kitu na ukawa mbali sana.
Okay. Video yako latest ya Malava ni moja kati ya video nzuri sana. Umejiachia sana mle ndani.
Asante sana.
Yale mazoezi yalikuwa ya siku ngapi? Na ile script uliandikiwa au umeiandika mwenyewe?
Ile mimi mara nyingi video zangu zote nadhani script nitakuwa naandika mwenyewe. Ile naandika mwenyewe na kulikuwa kuna mazoezi ya kihivyo, ni siku kama tatu tu, lakini ugumu tu ambao watu hawaujui ni kwamba yule video queen ni Mnorway. Alikuwa hajui Kiswahili wala hajui Kiingereza. Kwa hiyo kufanya naye chochote kile ilikuwa lazima ni act na mtu mwingine, alafu ili aone alafu aje.
Ili aone.
Lakini sasa mimi binafsi kwaga na ndoto ya kumshika hata mzungu kiuno, ndugu yangu, ni hatari. Da!
Kwa hiyo kuona
Yule ni hatari sana. Kwa hiyo alinimotivate, ukiacha mazoezi tu, lakini alinimotivate kama video tushoot siku mbili, sawa? Yaani nahitaji tushoot kati nyingi.
Mke wako anaangalia ujue mshikaji wangu.
Anaelewa, ni kazi. Ni kazi.
Kwa
Mko nyumbani
maisha
hiyo yani ikafanya ujiachie zaidi.
mnasemewa.
Kifanya jiacheze kwa sababu na yeye haelewi nyimbo nini, alafu unajua yani safi sana, safi sana.
Kumekuwa kuna wimbi la wasanii wa kibongo kwenda kufanya video zao nje ya nchi. We unalizungumziaje hilo?
Mimi nafikiri ni nzuri kwa sababu ni biashara huria, na sasa hivi kama ni kwa biashara huria hakuna mtu anaweza akakubali kuweka mtaji mdogo ili apate mtaji mkubwa. Mimi nafikiri ni challenge tu. Yaani hiyo sipendagi kuiongeaga sana, lakini madirector tu wakomae. Yaani hamna jinsi, kwa sababu biashara imeshahamia nje, imehamia nje. Madirector wa kibongo watufanye biashara irudi Bongo, tuhamie Bongo. Tunaona wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri. Tuna watu wanatafuta maslahi. Mtu anaamini akifanya video yake nje itachezwa, atafika mbali, atakuwa mbali. Kwa hiyo mtu anafuata maslahi.
Kwani unafikiri hatuna location za kufanyia video hapa mpaka tuende nje tu?
Okay.
Location zipo nyingi, lakini zipo, lakini sasa ndio ile sasa director labda hawezi kuzitumia au si wenyewe hatutaki kuzitumia au
Sidhani kama tatizo ni location.
au ili video ichezwe Trace, ichezwe labda wapi, wanaangalia mazingira ambayo naamini hata hapa yapo, lakini kwa sababu tu wanajua labda wao wakiwa wanajiaminisha kwamba hii sio Tanzania, wameshutia South, inawashawishi wao kuonekana au
tumeshazidharau.
Kuna video moja, kuna wimbo unaitwa Am I Wrong?
nini.
Jamaa anaitwa Nico and Vinz. Unawajua? Umeona ile video ilivyoshutiwa?
Kali sana.
Mazingira tu ya kawaida, napigwa MTV, napigwa wapi, shamba, nini.
Kweli. Ngoja nikwambie tatizo moja la Watanzania wengi, ukienda sasa hivi Marekani, ukija na mswaki ukiweka bafuni, ukaenda na dukani hapo Mwananyamala ukanunua mswaki ukiweka bafuni, ukimpa mbongo pale apige mswaki, yani yule wa Marekani anaweza akauacha miaka miwili ana usujudu.
Sidhani kama mazingira ni tatizo.
Wakati ni mswaki ule ule. Au ukichukua mswaki Mwananyamala ukaenda nao Marekani ukasema nimetoka nao Marekani, nimenunua Marekani, mtu sio anaonaje? Mtu sio anaona akiweka harufu ya mdomo itakatika bila kuswaki. Yaani tuna yule ushamba na sisi hata si wasanii tuna ule ushamba kwamba nimeshutia Sauzi. Sauzi kitu gani? Humu humu ndani unaweza kutoa video kali na mambo yakaenda vizuri.
Na ikapigwa huko kwengine pia.
Inapigwa hivyo, lakini ni kujishughulisha tu akili.
Okay. Nataka uniambie siku yako ya kawaida inakuwaje? Unafanya nini ukiamka asubuhi? Kitu gani cha kwanza unafanya? Unaenda kukata gogo au unatafuta simu uangalie Instagram una likes ngapi?
Okay. Cha kwanza kabisa unatoa password kwenye simu kwanza, unaangalia kilichojiri. Lakini mara nyingi mimi watu hawajuagi tu, fanya mazoezi. Mimi nikiamka asubuhi nakimbia. Kuna umbali wangu ambao nimejiwekea. Nikimaliza hapo of course nikirudi nyumbani ni dogo shule, nampeleka shule, Nikisharudi hapo sasa naangalia mama kuna nini ndani. Hakuna ile maisha ya kistaa kusema eti oh leo kuna mayai, sijui kuna kuna shilingi ngapi? Kuna 300 kanunue samaki, dagaa, songa ugali, biashara imeisha. Hakuna eti kwamba una uhakika eti ni breakfast, mchana kuna ugali, usiku na dina. Kama unaona hela hamna, naambia vuteni subira.
Mchana unapita.
Napiga pasi ndefu.
Na tunakula movie, kula movie, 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 series, series. Ikifika saa 9 mnagonga nguna kali mpaka kesho.
Wasanii wengi ngoja.
Ngoja kwanza, subiri kidogo.
Ukishamaliza mimi kuna swali nalo hapo hapo.
Subiri, mimi sijamaliza muba hapo hapo.
Okay, poa.
Kwa hiyo ni maisha yangu yanaendeshwa na hali ilivyo.
Okay, sio kwamba kupanga kitu gani chakula ni ustaa.
Mpita ni mkorofi kinyama.
Ni maisha kwamba unatakiwa ule asubuhi, unatakiwa ule mchana na unatakiwa ule jioni.
Kula jioni.
Mimi sina hiyo.
Kikiwepo alhamdulillah.
Jambo hapa alhamdulillah.
Hakuna mambo yanaenda.
Kama hamna isee ndugu yangu, lakini mwanangu ndo guarantee, lazima ale asubuhi maziwa, pate nyama pale, akienda shule akirudi nakuta yule namlilia, yani yule nakufa naye. Lakini hao wakubwa wenye akili, nenda bafuni kanywe maji. Kunywa maji bafuni.
Na kitu gani unapenda kula wewe kama wewe?
Mimi I say mimi ni mpenzi sana wa wali maharage ndugu yangu, ingawa ndo mbaya sana unanenepesha ndugu yangu.
Yeah.
Yaani of course na miezi kama miwili nimewacha kabisa. Lakini kwa kweli nilikuwa naendesha gari nikisikia hata harufu ya wali maharage yani navurugikaga akili. Yani I say, yani wali maharage sijui una nini ule wali ndugu yangu. La.
Na haujalishi umepikwa na nani.
Yani ukishakuwa ni wali maharage biashara yangu imeisha.
Wewe akasikia harufu tu.
Basi jela pata kufaa sana.
Mimi naonaga aibu kwenye maharusi hivi.
Mungu akuepushie mbali bwana.
Unatafuta maharage, unavuka madishi, maharage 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 mpaka unafika mwisho inabidi urudi. Maharage wapi?
Hamna maharage.
Hamna maharage. Oho.
Au?
Mazoezi gani tena?
Nakuonyesha tu kitu hapo utanisaidia kukifanya. Au? Sio kawaida tu hivi.
Subutu.
Alafu unatupia za hivyo tu.
Subutu.
Kidogo tu pita.
Subutu.
Tano hizi.
Wapi subutu? Sio kwa tumbo hili.
Alafu huu hauvunjiki ujue.
Sasa mimi nipasukie hapo nipasukie kwenye mkasi kwa sababu gani?
Haupasuki huu.
Nimekuja kwenye interview ndio sija kufa hapa. Niache kabisa. Mambo ya maputo maputo haya siwezi.
Haina noma.
Haina noma sisi.
Mimi nakupenda sana na
Haina noma.
Karibu sana kaka
nakukubali sana.
Kaka
bwana.
Kuna ubao wetu pale.
asante sana.
Fresh sana.
Au sio?
Kuna
Inabidi utuandikie lolote zuri ambalo tutalisoma baadaye.
Au sio?
Afu tutakukumbuka mwanangu, au sio?
Tuandikie
Haina noma.
Inaweza kawa ushauri au msemo wa Kiswahili.
Ushauri au sio?
Yaani chochote kile ambacho unaona sisi tukikisoma na ndugu zetu wanaotuangalia kitakuwa cha maana.
Ngoja.
Kwa hiyo John hapa mwenyewe ndio ulikuwa umepanga eti.
Si fresh.
Wasanii.
Wasanii wakija mkasini.
Amepata wazo la kwanza jamaa.
Yaani wewe ndio kwa mara ya kwanza.
Waongee ukweli.
Ukweli. Ya, umetisha sana. Yaani hamna mtu aliyewahi kuandika hivyo yani, umetisha.
Haya, tusainie baba. I like that a lot.
Pita katisha kinyama.
Yaani umetisha sana.
Yes.
Hamna mtu
Nice one.
Au sio?
aliyewahi kuandika hivyo.
Thank you so much, mama.
Kaa
Haina noma sasa.
Asante man.
pembeni hapo kwenye comment yako upige.
Poa poa.